Amemshambulia mtangulizi wake na aliyekuwa bosi wake Uhuru Kenyatta akimtuhumu kufadhili upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza kule Eldoret baada ya kuongoza hafla ya kuwaaga zaidi ya wanajeshi 5,000 waliohitimu mafunzo ya kijeshi, Ruto ametetea rekodi yake ya utawala wake, akiwataka wapinzani wake kuwaelezea Wakenya mipango walionayo. Mwanahabari wetu Mike Kagongo ana mengi zaidi.
Rais William Ruto ameelekeza mashambulizi yake ya kisiasa kwa aliyekuwa bosi wake Uhuru Kenyatta, akimtuhumu kuunga mkono upinzani dhidi ya serikali yake. Akizungumza na wakazi wa Eldoret, Ruto amesema serikali yake imebuni nafasi za ajira kwa vijana,
Nisalimie wani nione jameni, watu wa nyumbani.
ikiwemo kupitia mpango wa nyumba za bei nafuu, na kusisitiza kuwa viongozi wanapaswa kuhukumiwa kwa utendaji wao.
Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu atakuja kututapeli hapa ati atuambie, oh, sijui Kasongo one time must go, ati alafu tumpatie kazi. Hiyo ni ufala bana.
Ruto amemtuhumu mtangulizi wake kwa kushindwa kutekeleza mpango wa nyumba za bei nafuu, huduma ya afya kwa wote na mageuzi ya elimu, akisema Wakenya wanapaswa kuutaka upinzani kueleza mpango wake wa wazi.
Mkipima wale watu, ule sponsor wao si alishindwa na maneno ya affordable housing? Si alishindwa na mambo ya universal health coverage? Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu? Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema.
Rais pia amedai kuwa alimsaidia rais mstaafu kutekeleza wajibu wake, huku akiwataka wapinzani wake kufanya kampeni kwa sera na ajenda badala ya kile alichokiita chuki na siasa duni.
Wale watu mumesikia mpango yao, mumesikia ajenda yao, mumesikia sera yao, mumesikia maono yao. Oh, kumbe mnawajua.
Ruto pia ameutaja uchaguzi wa mwaka 2027 kama mashindano kuhusu umoja wa kitaifa, akisema malezi yake Eldoret yalimfundisha kukataa ukabila na ubaguzi.
Mimi nimelelewa katika hii town, na katika hii town tulifundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila. Tulifundishwa mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi.
Na huku uchaguzi mkuu ukikaribia, Ruto amesema uchaguzi huo utakuwa huru, wa haki na wa amani, huku akiwahimiza Wakenya wasio na vitambulisho kuvipata na kujiandikisha kuwa wapiga kura. Rais Ruto alikuwa akizungumza muda mfupi baada ya kuongoza hafla ya kuwaaga zaidi ya wanajeshi 5,000 waliohitimu mafunzo katika shule ya mafunzo ya jeshi la ulinzi nchini mjini Eldoret. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.